Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
ILVA STRONG. Hii hapa ni Moz Public TV. Gustavo Bakari Meki. Mtazamaji wa kwetu, usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Leo ni siku nyingine tofauti sana ambapo tupo pande hizi na tumeamua kupiga story na wanetu wa nguvu ili kuangalia kwamba jinsi gani tunaweza tukawapush ili mziki wao uweze kusikia katika area na kona tofauti tofauti. Kama nilivyokujuza, mimi ni Gustavo Bakari Meki, lakini behind the camera yupo Boaz Etienne. Oi, ILVA STRONG.
Yeah.
Hivi jina lako la kitovu unaitwa nani? Jina walikupa baba na mama?
Okay. Mimi jina langu walionipa baba na mama naitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Yeah.
Ibrahim nani?
Ibrahim Lambert.
Ibrahim Lambert. Sasa kwa nini mziki usitumie naitwa Ibrahim Lambert mpaka ILVA STRONG?
Yeah, of course tu ni jina nilipenda.
Okay.
Yeah, nikatamani kutumia hilo.
Safi sana. Kwa nini ulipenda kuimba muziki?
Yeah, mimi kama nilipenda kuimba mziki, nahisi kwamba ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana.
Okay.
Yeah. Kwa sababu toka nimezaliwa ama kwenye utoto wangu yani, kwa mtu ambaye nimependa penda sana mambo ya mziki.
Okay.
Kwa hiyo nikaja kuona hata hivi, ngoja tu niingie moja kwa moja. Yeah.
Na saizi tangu umeanza kuimba muziki una muda gani?
Yani sasa hivi nafikiri inaweza ikafika hata miaka, kama sijasahau, inaweza ikawa hata miaka, kwa sababu nilianza 2017.
Yeah. Tuseme ni miaka 6 saizi.
Yeah.
Miaka 6. Na kwenye miaka hii 6 umefanya nini ambacho jamii kama jamii imekupokea wewe kama ILVA STRONG?
Yeah, unajua kila kitu kinakuja kama kinavyopangiliwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Unajua nimefanya kazi nyingi ila sijabahatika kabisa kuonekana.
Okay.
Ila kwa sasa hivi ndo nataka, yaani ndo nataka tuje kabisa, unajua kufanya kubwa.
Kwa spidi kubwa, spidi ya 120.
Ila kitu kimoja kinachotuboa mpaka sasa hivi ni kitu kimoja tu.
Kitu gani tena?
Upande hasa wa management. Ndio sehemu, yani ndio sehemu kubwa ambayo inatuboa haswa. Kwa sababu toka tumeanza kufanya kazi ama toka mimi nimeanza kufanya kazi, kweli ni kazi nyingi nimefanya, lakini hazijawahi kuonekana mbele za watu.
Okay.
Yeah. Kwa kutokana na hicho ndio maana siwezi nikasema kwamba kuna kazi yote ambayo ishawahi kutambulika mbele ya jamii na ikanitambulisha mimi.
Okay.
Ijapokuwa kazi zipo na ambazo nishafanya.
Okay.
Yeah.
Umesema management haipo. Kwa kuna kazi nyingi ambazo tayari ushazifanya hazijatambulika na jamii, sio?
Kabisa.
Okay. Unaonaje ukijaribu kuomba kolabo na wasanii ambao tuseme kwa njia moja ama nyingine wamepiga hatua kidogo tu, ukajaribu kuomba kolabo ili wajue kama Silver Strong na yeye yupo?
Huo ni ukweli.
Yeah.
Sema sasa wasanii wengi haswa hapa kambini kunakuwa ule utofauti kidogo.
Yes.
Unajua mtu akishakuwa na management, kila kitu anachokifanya yupo chini ya mtu, anaendeshwa.
Yeah. Safi sana. Yeah.
Inabidi uongee na management yake, lakini pia ukishaongea na management kuna kitu utaombwa tu. Hapo sasa ndipo panakuwa pagumu. Nakuja kujiangalia mimi kazi zangu ambazo mimi nazifanya, cha kwanza hadi nifanikishe kufanya kazi, mimi nimefanya kazi ngumu kwanza, kuandaa mfuko wangu vizuri, ndio naingia studio. Lakini wenyewe pale kuna watu kabisa wapo nyuma yao, na wale watu wanafanya kazi, so kiurahisi yani. Na zile kazi wanatamani siku moja ziwaingizie pesa. Kwa hiyo unapoenda kwa msanii mkubwa kwamba anahitaji kufanya collab, lazima kuna vitu utaombwa na sio kingine, ni fedha. Na uwezo huo sasa ndio unakuwa haupo sasa.
Lakini pia kuna swala la unajua kila kitu kinaomba ushirikiano.
Kweli
Yeah. Ushirikiano katika masuala ya kibinadamu ni kitu muhimu sana.
kabisa.
Umesema Inakuwa ni ngumu, unaweza kumshirikisha tuseme msanii mkubwa ile hamu ya moyo wako kwamba bro, nahitaji tufanye collab, lakini mimi bado nipo chini sana, mimi ni mchanga. Yaani najaribu kuexplain na maana unamzungumzia mtu ile hali halisi ambayo wewe mwenyewe unaifeel. Wewe mwenyewe unahisi unasema ah, mpaka hapa mimi no. Lakini ukasema kwamba mtu inafika stage anasema no, mimi management, lakini kwanza usubutu. Kuna kauli moja kuna methali moja imeandikwa kwenye uwanja wa Wembley pale nchini Uingereza. Imeandikwa hivi, to dare is to do. Tafsiri yake Kiswahili wanasema kuthubutu ni kufanya. Kwa unapojaribu kuthubutu, nafikiri utafanya.
Kweli.
Kwa mantiki hiyo sasa, labda pengine ungejaribu kumfesi mtu, umwambie, mimi sitaki nikwambie msanii nani, msanii nani, mwenyewe unawajua, unawafahamu kabisa.
Nafahamu.
Kwa hiyo hebu jaribu kufanya hatua. Unaona, hebu ngoja niulize hivi. Hivi ukimfikia, ukimfesi P-Boy Striker, wewe unajionaje ukimfesi P-Boy Striker? Tuanzie kwa P-Boy hapo.
Ya, unajua mimi kwa mablaza ambao nawakubali sana hapa Kenya, Pigo ni moja.
Yeah. Yes.
Kwa sababu ni blaza ambaye napenda sana kitu anachokifanya na natamani sana nifike pale alipofika yeye.
Okay. Na una uwe kama P-Boy.
Yeah, kwa sababu uimbaji wake mimi naukubali.
Yeah.
Na ukisema kumface mtu kama huyo mimi yani ni kitu ambacho naweza yani nikikubali moja kwa moja.
Au nikugee namba zake. Maana mimi nina namba zao zote kwenye simu.
Yani wala hata usijali, yani ikiwezekana mwingine mbali.
Yeah, kwa sababu unajua, hebu tuzungumzie swala la Founder TZ. Founder ni mtoto sana ukiangalia katika wasanii ambao wanaimba saizi. Founder ndo mdogo zaidi ya wote. Saizi ana age ya 14. Amezaliwa 2009 pale nafikiri kama sikudanganyika.
Yeah.
Kwa sababu dogo amepiga hatua. Saizi yupo WCB ndo wanampa maji ya kunywa, chakula, almost kila kitu. Dogo yuko pale.
Yeah.
Na amepata favor kubwa. Huenda asingeingia katika muziki hilo lisingetokea.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kuthubutu ni kufanya. Hebu jaribu afu uangalie nini kitakachotokea. Na kwa P-Boy kama ikiwezekana, wafesi wengine. Lakini naamini ukimfesi P-Boy anaweza akafanya kitu. Umesema management.
Yeah.
Yupo jamaa Z Sound. Yule jamaa anajaribu kupush watu. Yupo Zasta the Boss. Mara nyingi huyu jamaa anatajwa, anasikika, anatajwa na wasanii wengi sana. Sitaki niwataje majina hapa. Lakini kuna wasanii wengi ambao unasikia Zasta the Boss. Kuna madenzo wanasema Zasta the Boss, wengine Z Sound. Hebu jaribu kumfikia mtu, muonyeshe ile hisia yako ya ndani. Ile kiu yako ile uweze kuifikia bro.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo ambacho tu naweza nikazungumza hapa kwa ufupi ni kwamba ujaribu kupiga hatua ili kutengeneza muziki. Sio?
Yeah, sasa unajua kitu kimoja. Umeongelea Z Sound.
Yeah.
Z Sound alafu haswa kwenye hilo swala la huyo dogo Founder TZ.
Yeah.
Z Sound ni mwana sana.
Umesikia sasa? Kwa unateseka tu na wana wapo.
Kwanza hata sasa hivi akisikia kwamba nipo kwenye media sasa hivi anaweza akafurahi yani. Hivi kuja nitafute namba yake sasa hivi.
Yeah. Alafu unajua maisha yanaomba usubutu.
Kweli ya.
Mimi nawaasa sana wasanii. Umeona? Uwe underground uwe nani, kusubutu ni kitu cha kipekee sana. Alafu wakati unamtafuta Z Sound, tuje tuangalie swala moja hapa. Mara ya kwanza tumefahamiana. Yes. Kuna watu baada ya kufahamiana njiani, kuna watu nilijaribu kuwauliza kama wanakufahamu life yako nini.
Yeah.
Sasa mbona jamaa tunamfahamu yule? Sasa kwa nini asijiweke karibu na watu? Sasa kama watu wanazungumza, kwa nini wewe unataka kujiweka mbali? Hili swala kwako limekaa vipi?
Labda unajua mambo ni mengi ila kwa mimi kabisa hamna mtu ambaye mimi namkataa.
Yeah.
Na mtoto ni mkubwa kabisa ni ndugu zangu.
Okay.
Yaani wote hamna mtu ambaye mimi naweza nikamkataa, yaani kutokuwa karibu naye kwa sababu wote ni wanangu wa ukweli.
Yeah, na changamoto zipi? Wewe acha ite hiyo simu, acha ite tu. Changamoto zipi ambazo unaziface kila unapotaka kufanya muziki?
Changamoto ambazo mimi nakutana nazo kila ninapotaka kufanya muziki inakuwa ni upande haswa wa pesa.
Okay.
Unakuta mimi nakuwa naandaa wimbo, tumeandika kabisa, wimbo umekamilika, twende studio sasa.
Yes. Okay.
Tunaendaje? Na pale studio sio kwamba unaenda kabisa ni kwa mama yako.
Okay.
Pale unaenda unafanya kazi, ukimaliza unaacha hela. Na pengine kabisa kabla ya kuanza kazi unatanguliza pesa.
Okay.
Hivyo.
Twende.
Okay, anyway, mbali na yote ambayo tumezungumza, ni upande upi mwingine ambao unategemea kwamba ukijaribu kuugusa unaweza ukafanya vizuri kwa upande wa muziki?
Kwa upande wa muziki, sehemu ambayo mimi naweza nikagusa haswa ili ni improve kwenye muziki, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah. Haswa kwa wasanii ambao nawafahamu mimi, ambao napenda kitu ambacho nakifanya.
Yes.
Na hisi labda nikifanya na hao naweza nikawa improve kivile.
Okay.
Ama nikatoka kidogo.
Sawa sawa.
Kwa wasanii ambao nawakubali kwenye hapa.
Na kwenye miaka 6 ambayo umefanya muziki, ni kazi zipi ambazo umeziandika na kuingia studio?
Yeah. Yaani kazi zote ambazo nimeziandika katika hiyo miaka 6.
Yes.
Kwa sababu najua kwenye kuanza mtu unaanza kama ni mazoezi.
Okay.
Huu mwezi wa nini mwaka sijui 2017, huu ulikuwa ni kama mwaka wa mazoezi.
Mzuri.
Lakini ya ndo nimeanza sasa 18 ndio nimeanza kuingia studio.
2008.
Kupiga wimbo wangu wa kwanza. Yaani tuseme kazi zote ambazo nimeziandaa mimi mpaka sasa hivi nikihesabu zimefika hata 12, 13.
Na zote hizo unasema hazijawahi kusikika. Pengine niseme kwamba ujaribu kufanya kazi na sisi Moz Public TV kwa sababu sisi tunafanya kisichowezekana kiwezekana, kwa sababu wapo saizi ambao wanakufuatilia kupitia Moz Public TV na kila unachokizungumza wanasikia na kinaingia akilini. Kwa njia moja ama nyingine unaweza ukatafutwa na ukapata management pia, hilo lipo.
Kabisa.
Yeah. Na ndio maana nimesema kwamba unatakiwa uwaso, pambana, kwa sababu kila mwanzo inakuwa ni mgumu.
Ndio maana ni ngumu.
Yes. Na hivi matarajio yako katika fani ya muziki ni yapi?
Yeah. Mimi kitu ambacho natarajia ama nataka niwe, nataka nije kuwa msanii mkubwa ambaye nitakuja kuwa nguzo ya jamii.
Yes. Msanii mkubwa ambao atakuja kuwa nguzo ya jamii.
Yeah.
Hebu tufunulie hapo. Msanii mkubwa, nguzo ya jamii. Unataka kumwambia mtazamaji nini wa Moz Public TV?
Yeah. Unajua mtu ukisema kitu nguzo, nafikiri unaelewa kitu nguzo kipoje.
Yes. Mimi naelewa, lakini anayetutazama sasa.
Yeah. Hajaelewa.
Yeah.
Yaani nguzo, kuna kitu kingine tunasema nanili, kitu ambacho kinaegemesha
Okay. Ina maana mtu akija pale akikaa anasema hapa nimepata pumziko.
kupata pumziko.
Okay.
Na ninaweza sana kuelimika kutokana na hapa nilipopumzika.
Okay.
Sababu unajua sehemu nyingine unaweza ukakaa, unaweza ukaja ukakaa sehemu kama hii.
Yes.
Ukahisi kwamba sehemu ambayo nimekaa na watu ambao wamenizunguka sio kabisa.
Kumbe ndo penyewe. Bana, mimi napiga story na ILVA Strong. Kama jina lake lilivyo, anaitwa Ibrahim Lambert, jina la baba na mama, lakini katika muziki anaitwa ILVA Strong. Strong inamaanisha kitu ambacho kipo nguvu. Kwa tuombe support ya kwako kwa ILVA Strong, lakini pia katika kundi zima la Official Y2 Music ambalo jamaa anashiriki pale, sio?
Kabisa.
Na sio wa kundi lenu ndo nani vile?
Sisi kama sisi hatujawahi kumchagua CEO.
Yeah. Hatujawahi kumchagua CEO. Kwa nini?
Hatujawahi kumchagua CEO. Kwa sababu sisi sote tunajikuta kwamba kazi ni yetu sote. Na hatujafikia hatua ya kumchagua CEO.
Okay.
Ila hatua ikifika atachaguliwa.
Sawa.
Wanakusikiliza na kukutazama kupitia Moz Public TV, lakini pia neno lako ambalo unaweza kuwaambia mashabiki zako wote, lakini pia mashabiki wote wa Official Y2 Music.
Yeah. Kitu ambacho naweza nikawaambia mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana. Na kitu muhimu ni kwamba tuzidi kuombeana Mungu. Palipo riski huwezi ukapajua. Sehemu yoyote panatokea riski. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana na kupeana mikono kwa kila jambo.
Okay.
Na imani utafika tu.
Yes. Mtazamaji wa Moz Public TV, nafikiri mpaka hapa tumepiga story ya kutosha. Umemsikiliza brother Ilva Strong, nia yake ni ipi mbele yako kama mtazamaji unayemfuatilia, lakini pia kwako ambaye ni mwanajamii popote pale ulipo, hebu jaribu kufanya kitu kama kunyosha mkono ili jamaa aweze kuinuka. Sitaki nizungumze yote ambayo ameyazungumza, lakini badala yake umesikia nini hamu yake na ana matarajio yapi, lakini pia anategemea nini baada ya kuwa anafanya muziki, ikimaanisha destiny, hatima yake katika muziki ni ipi. Yote umeyasikiliza kupitia Moz Public TV. Mpaka hapa sisi hatuna la ziada. Kesho nao ni siku, usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Respect kwako the CEO of Moz Public TV Mr. Moses, popote ulipo, ambatana nasi mtazamaji. Asante na bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.